Mbona umeniacha? Uko wapi? Mbona sikuoni?
Usiogope kuwa sehemu hii, sababu hata wewe wameshakuweka hapa. Walichokosea wamekuweka wakati muda wako bado.
Utaniwekaje wakati mimi sijafa?
Ndio ujue binadamu wabaya.
Na aliyenisaidia yuko wapi?
Yule ni jini, Jini mtoto. Amekuleta hapa na kukukabidhi hiyo pete ili ikusaidie. Ukihitaji chochote, iombe hiyo pete, itakusaidia. Ila usiivue, maana ukiivua watakuona watu, na wakikuona utaleta taharuki.
Na huyo jini mtoto ameenda wapi?
Jini mtoto ameenda vitani kupambania kesi yako. Pia nakusisitiza hiyo pete usiivue, sawa?
Likwaya, umefanikiwa?
Kiongozi, nilifanikiwa, ila kuna mtu kauchukua ule msukule.
Ai! Asa kusikia hiyo. Likwaya, sitaki kusikia hiyo. Anakushindaje nguvu? Likwaya, anakushindaje nguvu? Nimekupa nguvu zote. Anakushindaje? Sitaki kusikia hiyo. Sitaki kusikia hiyo. Nataka urudi na msukule hapa. Likwaya, namtaka msukule hapa. Msukule uwe hapa. Sitaki kusikia. Sawa?
Sawa.
Potea. Sitaki kusikia hiyo. Sitaki kusikia hiyo. Mimi sitaki kusikia hiyo. Na unakwenda wapi? Nakuuliza wewe unakwenda wapi? Nilikwambiaje juu ya hicho choo?
Situmie.
Unatakiwa utumie choo gani? Sasa kwa nini unaingia humo? Una masikio ya chini, si ndio?
Kule hamna maji.
Anakuuliza una masikio ya chini.
Unajitoa akili eh? Unataka kuwa na akili kama kaka yako Kamevunda, si ndio? Wewe nakuoneshea hichi kidole. Kidole changu huwaga kirudi nyuma. Sogea hapa. Nimekwambia sogea hapa. Sogea hapa. Na utanipa dhambi. Utanipa dhambi. Yaani naona kabisa harufu ya damu. Naisikia kabisa harufu. Wewe, nilishakwambia mimi huwaga sichezewi. Mimi ni simba. Nikiunguruma natakiwa watu wote wawe chini. Ni mtu mzuri. Sasa wewe, sogea. Sogea hapa. Sogea hapa. Nimekwambia sogea hapa. Toka. Toka hapa.
Mwanangu Majogo.
Naam mama.
Mbona naona umekuwa sana mvivu kwenye kilimo?
Mama, kuhusiana na vibarua nimebezi sana kwa sababu hapa nyumbani tunahitaji mahitaji makubwa sana ya kuvaa hata kula.
Sawa mwanangu, lakini kumbuka tulivyokuwa mimi na baba yako tunaenda shamba, tunaenda kwenye vibarua, tukirudi shamba nani kwenye vibarua tunaenda shambani. Na wewe sasa ukibezi kibarua tutaishije sasa?
Mamangu, unajua kitu ambacho hujakifahamu mamangu, kwamba vibarua ninavyofanya ndio vinatulisha hapa nyumbani. Na hata huko mdogo wangu shule anakosoma anategemea vibarua hivi ambavyo anafanya mimi kaka yake. Kuhusu ada, mavazi na hata matumizi yake binafsi. Kwa mama kusema leo hii labda nisibezi na vibarua, mdogo wangu dhani ataishi shuleni huko au mimi na mama tutaishije hapa? Kwa hiyo inanibidi nibezi sana kuhusiana huko vibarua ili maisha yaende safi.
Ni sawa kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Kumbuka lakini wenzetu sasa hivi msimu wa kuvuna, wanavuna mahindi mengi wanapata majunia. Sisi kibaba tu tunapata kidogo kabisa mwanangu. Kwa ndio maana hata vibarua unafanya, lakini na kulima na shambani ni lazima kulima. Ukitoka kwenye vibarua unapumzika, kutoka hapo unakuja shambani tunalima. Ili mradi tuongezee kupata mahitaji yetu ya ndani ya mahindi.
Mama, hilo nalijua. Na ndio maana mimi muda wote napambania. Ah, Bangila.
Ah, baba huyo. Karibu mwanangu, karibu karibu sana. Wow. Karibu sana. Karibu nyumbani.
Mdogo, umekuwa sasa.
Karibu karibu babangu.
Kwema. Karibu ukae hapo.
Nakuomba mdogo wangu urudi. Nimekumisi mimi. Tulikuwa wawili tu mimi na wewe. Rudi. Rudi. Rudi Zarubia, wewe ndo msiri wangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Mimi nitamwambia nani mimi maneno yangu? Nitamwambia nani mimi siri zangu? Waliobaki wote ni wa kiume jamani. Rudi Zarubia.
Dadangu, na najua kwamba unaumia kwa ajili yangu, lakini sasa nitafanyaje? Mjomba wetu ni mtu mbaya sana, yaani ikiwezekana uende ukamwambia kila ndugu yetu. Mjomba sio mtu mzuri. Mjomba anatufanyia vitu vya ajabu sisi. Kila itwapo leo anatufanyia vitu vya ajabu sisi wajomba zake, lakini watoto wa kiume kina kaka zetu hawalijui hilo, kama alivyonifanyia mimi mjomba. Amenileta huku ananitesa, wananifanyia vitu vya ajabu, unyama, kama sio ndugu yake.
Mbona sikuoni? Zaru.
Najua huwezi ukaniona, najua huwezi ukaniona mimi mdogo wako, lakini utafanyaje? Na ndo mjomba yetu anatufanyia unyama. Mimi nachokuomba tu dadangu, uwe makini asije akakufanyia unyama kama alonifanyia mimi. Mjomba ni mtu mbaya sana. Najua dadangu unaumia kwa ajili yangu, natamani kuniona, natamani hata nivue pete ili unione,
Pete, wewe ivue tu. Ivue nikuone, mimi nimekumisi.
lakini ukiniona utanikimbia, utaniogopa.
Hivyo hivyo Zaru, upo wapi?
Ila uende tu ukawaambie ndugu zetu wote kwamba mjomba sio mtu mzuri. Dana, mjomba sio mtu mzuri. Kuwa makini asije akakufanyia kama alivyonifanyia mimi.
Alafu kaka, pengine vipi kuhusu Zarubia?
Ina maana ndugu wangu Bangila, taarifa za Zarubia hukuzipata? Ndugu wangu, cha kwanza nikupe pole. Zarubia alifariki.
Kwani kaka unasema wewe umjui mpenzi wangu au?
Jambo kuhusu swala la kifo cha Zarubia, hakuna aliamini hapa kijiji kwamba Zarubia amefariki, na lilikuja kama ndoto, lakini mpaka pale tulipohudhuria mazishi yake ndipo tukaamini kwamba Zarubia amefariki.
Ni kweli mwanangu, Zarubia ameshafariki. Tena amekufa kifo cha ghafla tu.
Ah, mama, bora ulivyomwambia, maana mimi namwambia kuhusu swala Zarubia alifariki, haamini kabisa katika hili. Nikupe pole sana kuhusiana na msiba wa Zarubia, kwa sababu ni kitu ambacho kimetumiza sote hapa kijijini. Hakuna aliamini kifo chake.
Bangila mpenzi wangu, mimi Zarubia sijafa.
Zarubia? Zarubia upo wapi mama?
Ni wanadamu tu.
Ni ajabu tu. Sisi tumemzika Zarubia mwanangu.
Zarubia?
Ndio ni mimi Zarubia, mimi sijafa.
Upo wapi sasa? Jionyeshe basi mpenzi wangu nikuangalie nikuone.
Mama, sauti ya Zarubia mama hiyo.
Mimi nipo karibu yako, kwani unioni?
Naisikia na mimi.
Zarubia?
Mimi nipo karibu yako tu hapa.
Jionyeshe nikuone mama.
Ni husda za wanadamu ndio zimenifanya mimi niwe hapa. Si unajua mimi ninavyokupenda Bangila. Mimi nipo karibu yako hapa. Na unawezekanaje ukasema wewe unioni? Hata umekuja nisaidie, nisaidie kwa unanitesa. Unanipiga huku. Tafadhali Bangila, naomba unisaidie.
Jionyeshe mpenzi wangu nikuone, unajua jinsi gani ninavyokupenda mama. Jionyeshe basi nikuone.
Unataka kuniambia Bangila unioni?
Zarubia. Kaka.